Asante sana kwa muda wako kupitia hapa Voice Kitaa TV, na nipo tayari kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zipo zinazungumzwa, na unafahamu kwa hivi sasa ni dirisha la usajili ambalo linafanya kazi ama ndio kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Yanga inaelezwa ipo kwenye mpango wa kuweza kumtambulisha pia ama kuweza kumchukua mshambuliaji mwingine kutokea ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi za baadhi ya wachezaji ambao wametemwa na kikosi cha Yanga. Unafahamu lile panga ambalo limeweza kuweza kupitishwa ama panga ambalo limepita ndani ya Yanga, hivyo anatajwa mshambuliaji mwingine ama anazungumzwa mshambuliaji kutokea ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania. Ni kama Yanga wameamua kwanza na wazao wa kwanza ama wachezaji wa ndani kabisa kuweza kumalizana nao, halafu baada ya hapo tufuate sasa wale wa kimataifa ama waanze kuweza kutambulisha wachezaji wa kimataifa ambao watakuja kuweza kuivalia jezi ya njano na rangi ya kijani kwa msimu mpya wa 2021. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili usiwe unapitwa na taarifa zote mpya, ikiwemo taarifa za usajili na nyingine mbalimbali. Lakini pia nikukumbushe unaweza kutufuatilia kupitia kwenye Twitter pamoja na Instagram ya Voice Kitaa TV. Huko pia utakutana na taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchapishwa. Yanga ambacho wanakifanya ni kuendelea kuweza kuboresha kikosi chao, na tumeona tayari wameshakwisha kuweza kupunguza baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ndani ya timu hiyo. Maanake ni kwamba kwa tafasiri inachokionyesha ni kwamba kuna wachezaji wapya wengi pia ambao watasajiliwa ama wachezaji ambao wataingia kwenye kikosi hicho wakiwa ni wachezaji wapya kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na tayari kwenye tetesi ambazo zinaeleza kwamba Sixtus Sabilo ambaye ni kinara wa mabao kwenye kikosi cha Polisi Tanzania pia anatajwa yuko mbioni kuweza kujiunga na Yanga kwenye dirisha hili ama kwenye usajili ambao unaendelea mpaka hivi sasa, kama viongozi wa Polisi Tanzania watachelewa na mchezaji huyo akashawishiwa na vilabu hivi vikubwa. Licha ya kwamba Sixtus Sabilo na uongozi wa Polisi ambao umesisitiza kwamba hawawezi kuweza kumwachia mchezaji huyo mwenye mabao 8 sawa na Marceli Kaheza ambayo wameweza kuweza kuyafunga kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Amenukuliwa mtoa taarifa anasema kwamba kati ya vitu vigumu kwa upande wa Polisi Tanzania ni kumwachia Sixtus Sabilo aende zake. Tuna uhakika hawezi kuondoka kwa sababu tayari kuna vitu tumevifanya kwa ajili yake. Muda si mrefu tutakuwa tumempa mkataba mpya hata kabla ya kurejea kutoka mapumziko. Ni mchezaji muhimu sana maana amefanya mazuri, ndio maana wengi wanamtamani. Ndivyo ambavyo alinukuliwa Robert Monisi ambaye huyu ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Polisi Tanzania yenye maskani yake pale mitaa ya Ushirika Moshi Kilimanjaro. Hata hivyo, Sabilo anasema kwamba taarifa zake za kutua Jangwani na yeye pia anazisikia na hakuna mawasiliano yoyote ambayo aliyoyafanya na uongozi wa Yanga. Anasema kwa sasa niko nyumbani Bunda, wala sio Dar es Salaam kama inavyoelezwa. Najua mkataba wangu kweli umemalizika, lakini sehemu pekee ambayo nina uhakika wa kuwepo msimu ujao ni Polisi Tanzania. Ndiyo kauli ya Sixtus Sabilo. Polisi Tanzania ambao wameanza kuweza kuishtukia jeuri ya Yanga kimtindo baada ya siku chache juma lililopita kuweza kubomoa kidogo ama kuchukua mchezaji mmoja ambaye ni beki wa kushoto Yasini Mustafa kwa mkataba wa miaka miwili ambaye amesaini Jangwani. Atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Anasema kuna wachezaji ambao wengi walikuwa wanatueleza kwamba ni watukutu, lakini haijawa hivyo, bali wamekuwa mfano mzuri wa kuigwa, ikiwemo Jimmy Shoji, lakini pia ikiwemo Mateo Anton, William Luciani Galas, Wote hapa wamekuwa mstari wa mbele kwa nidhamu nzuri. Kauli ambayo ameweza kuweza kuitoa Robert Munisi ambaye nimekufahamisha huyu ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Polisi Tanzania. Sixtus Sabilo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora zaidi na alikutana na vilabu hivi vyote, nafikiri aliweza kuvifunga, kama hakuvifunga ila aliweza kutoa ushindani ama alikuwa kwenye ushindani mkubwa sana walivyokutana kati ya Yanga pamoja na Polisi Tanzania, lakini hata walivyokutana Polisi Tanzania na Simba, mchezo wa kwanza ule Sixtus Sabilo alikuwa mwiba sana. Kwa hiyo anatajwa kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye amemaliza mkataba na mabosi wa Polisi Tanzania ambao anasema kwamba wapo kwenye mpango wa kuweza kumwongezea mkataba mpya kwa ajili ya kuweza kuendelea kubakia ndani ya kikosi hicho, na kama watazubaa basi nafikiri Yanga wanaweza kuweza kufanikiwa kuweza kumsajili nyota huyo kwa jeuri ambayo wanayo kwa hivi sasa, kwa sababu tayari kwenye kikosi cha Polisi Tanzania Yanga wameshapita na wameinasa saini ya Yasini Mustafa ambaye ni beki wa kushoto, na tayari kwa upande wa eneo hilo yuko Adeyun Saleh ambaye amebakia, na uhakika wa Yasini Mustafa kuanza katika kikosi cha kwanza na uona kabisa, kwa sababu pia Jafari Mohamed ambaye alitumika sana kwa msimu uliomalizika ameachwa akiwa ni mchezaji huru na Yanga. Kwa hiyo Yasini Mustafa huenda akapata nafasi ama akawa chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia nafasi nyingine ni pamoja na nafasi za ushambuliaji ambako Yanga wanapambana mpaka hivi sasa bado hawajatambulisha mchezaji yeyote kwa upande wa ushambuliaji, lakini wapo washambuliaji mbalimbali ama wachezaji mbalimbali ambao wanatajwa katika eneo hilo kwamba muda wowote wanatambulishwa na mabosi wa Yanga, kwa sababu taratibu zote za kuweza kuwasajili zimeshakwisha kuweza kukamilika. Kinachosubiriwa ni muda tu, kwa sababu pia kuna mambo mengi ambayo Yanga wanayafanya kwa hivi sasa. Kwa hiyo nafikiri cha msingi na kikubwa ni kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia Yanga ambao kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram wamekuwa wakichapisha taarifa mbalimbali kwa kipindi hiki ama kwa mwezi huu mzima, na Antonio Nugaz amekuwa akisisitiza kwamba mashabiki wapenzi wa Yanga wasikae mbali kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo vitakuwa vikiendelea kupitia kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo kama Sixtus Sabilo Polisi Tanzania watambakiza ndani ya kikosi chao itakuwa ni heri, lakini kama Yanga watawawini ama wawahi wakamchukua, basi huenda tukamwona akiwa na kikosi cha Yanga, japo mwenyewe anasema kwamba kipaumbele cha kwanza na ana uhakika kwamba ataendelea kuweza kubaki ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania kwa msimu mwingine ama kwa muda mwingine mrefu zaidi, kwa sababu ya kile ambacho kinaenda kufanyika kumwongezea mkataba mpya Sixtus Sabilo kuendelea kuweza kusalia ndani ya Polisi Tanzania. Wapo wachezaji mbalimbali na nafikiri Yanga watakapo maliza kusajili wachezaji wa nyumbani, kwa maana wachezaji wa ndani, huenda tukaanza sasa kuona wachezaji wa nje ya mipaka ya Tanzania wakitambulishwa, ama tutaanza kuona wachezaji wapya wakitambulishwa wa nje, na wapo wengi wanaotajwa ama wamekuwa wakitajwa. Tunasubiria tu hapa, na mimi niko tayari, nitakuwa nikikufahamisha kila ambapo Yanga watakuwa wametangaza mtu mpya ama usajili mpya ambao watakuwa wameweza kuweza kufanya. Maandalizi ya msimu mpya unaendelea, lakini pia bado kuna ishu ya wiki ya mwananchi, fahamu kuhusiana na hilo ambayo itafanyika kama kawaida, na ndiyo siku ambayo watatambulishwa ama siku ya kilele watatambulisha wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na wengine ambao watakuwa ni surprise siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini pia kilele hicho ama siku hiyo ya wiki ya mwananchi Watatambulisha pia jezi mpya ambazo Yanga watazitumia kwa msimu mpya. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa mwingine ni Datius Mgisha, anasema kwa heli fundi wetu, anamwaga Papi Sibomana, lakini pia Danis William, big up sana kwako. Asante kwa kuendelea pia kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, licha ya ulichokiandika, lakini nikwambia asante, endelea kuweza kutufuatilia. Lakini pia big up sana kwa Boni Rochage Logache, anasema kwamba ameandika pia maoni yake hapa, big up sana kwako. Lakini pia big up sana kwa Kasuma Rengurinyi na wengine wengi, pamoja na Recho Bujuli pia asante sana na big up sana kwako. Endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Bado zipo taarifa nyingi na big up nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu, lakini kubwa zaidi ni usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa.
Wape salamu.